Baada ya giza kutanda katika klabu ya mabingwa, sasa mwanga umeshakwisha kupatikana. Hii ni mara baada ya Tuisila Kisinda, mchezaji wa hapa maridadi kabisa winga aka TK Master, kufungiwa usajili wake katika siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 na dakika 59, ambapo ilizua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametaka kujua kwa nini issue imekaaje. Sasa mwanga umeshapatikana katika klabu ya mabingwa ambapo imezaliwa mwaka 1935. Kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania katika masuala mazima ya Yanga. Hapa namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram anapenda kujiita Kaamil_88. Sasa swala kubwa ambalo limezua gumzo na limenileta hapa ndani ya Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sports kwa ajili ya kujuza ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima Tuisila Kisinda, kwa sababu sasa hivi yuko huru kabisa katika klabu ya mabingwa hapa Tanzania, kwa sababu wanapenda kumuita mwamba huyu hapa katika klabu bingwa ya hapa Tanzania. Hapa nazungumzia Young Africa ambapo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo kwa sasa hivi furaha imekuwa kubwa sana, mwanga umekuwa mkubwa sana. Nataka niwajuze mwanga gani ambao umetokea ambako umekuwa mkubwa katika upande wa klabu nzima ya mabingwa, kwa sababu usajili wake ulikuwa umezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Na kumbuka sasa hivi hapa namzungumzia Kambole, ameshakwisha kuhamishwa katika klabu ya mabingwa, yupo katika klabu fulani. Ni klabu ipi ambayo nataka kuijua? Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ambalo limehappen this time around, mchezaji gani kafanya hichi. Mimi nakujuza habari ambazo zipo zenye ukweli takriban 100%. Chimbo bora la kupata habari ambazo zenye ukweli na uhakika, hakikisha kwamba unatafuta Rich Sport, lakini pia sambamba kabisa tuko na Sun Sport ambapo tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Usisahau kulike, kucomment, ulikomment zenu tutakuwa mjanja kila siku. Kumbuka usajili wa Tuisila Kisinda mara mwisho kabisa ulifanyika siku ya ufungaji wa dirisha lake 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 na dakika 59, ambapo ilizua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, huku TFF ikiongozwa na rais wao anamzungumzia Wallace Karia waligoma huo usajili kwa sababu inasemekana wazi kwamba walisajili viungo 13, ambapo jambo hili likawa limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii gumzo katika mitandao ya kijamii, ambapo zaidi wale ambao wasajili wachezaji 10 na wawili, kwa sababu ndo atakuwa ni harisia katika klabu ya mabingwa. Sasa swala hili likawa limezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Hapa tuko na listi ya wachezaji katika klabu ya mabingwa, ningependa kukusomea hapa, ambapo utakuwa umefurahi by the way na roho yako, kwa sababu utakuwa unajua katika klabu ya mabingwa kuna watu gani ambao wanahakikisha kwamba wanaicontrol na mambo yanakuwa safi kabisa katika klabu ya mabingwa. Niko na ambapo Young hadi sasa ina wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni: Fiston Kalala Mayele, Yakini Bangala, Dijuma Shebani, Jesus Morocco, Diguin Diara, Harid Yahucho, Lazarus Kambole, Aziki, Joyce Lomalisa, Gabriel Bigirimana, Bernard Morrison Makamba, ambapo Kisinda ndio wa 13. Sasa swala hili likawa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa hivi Lazarus Kambole hayupo katika klabu ya mabingwa. Nataka kujua kwa nini hayupo katika klabu ya mabingwa. Kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, waambie right now Richard Sanga yupo on air kuja kujuza ambayo lime happen this time around, au sio? Sasa kuhusu Kisinda, kumbuka kesi yake ilikuwa kubwa sana na wengi wametaka kujua ufumbuzi umekaaje mpaka kufikishana kwa hatua kubwa sio poa. Sasa rasmi kabisa hapa nazungumzia shirikisho la mpira hapa Tanzania, ni Tanzania Football Federation TFF, ambapo inaongozwa na Wallace Karia, imetolewa barua na hiyo barua ikaambiwa tarehe maalum ya kujuzwa, kwa maana mchezaji fulani anacheza katika timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935 huku ikiongozwa kwa sasa hivi na rais mwenye heshima kali, namzungumzia Engineer Hersi. Huyu si mwingine bali namzungumzia TK Master, jina halisi kabisa namuita Tuisila Kisinda kutoka katika Congo Tanzania, Congo duniani. Sasa hivi ndivyo ambavyo yuko Tanzania kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwa katika masuala mazima ya kimpira. Barua hapa na kusomea, afu tutazidi kuchambua kiundani zaidi na tutamzungumzia Kambole na imekaaje na Tuisila Kisinda ataingia katika klabu ya mabingwa katika tarehe fulani na ipi. Nakumbuka sasa hivi bado klabu bingwa barani Afrika inaendelea na wengi wamekuwa wanasubiri Sana mchezo wa kesho ambapo itafanyika pale katika Benjamin William Mkapa, ambapo itakuwa Yanga dhidi ya Azam FC, ambapo mambo yatakuwa ni makubwa kweli kweli. I think kama Jumapili itafanyika Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Tugoje makubwa sana, lakini pia nisikize kwa makini, usiniache. Hii ni Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Sikiza barua ile waliotuma TFF na tutafafanua kiundani zaidi. Taarifa hii ni taarifa. Akasema kamati ya sherehe ya ardhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imepitisha usajili wa Tuisila Kisinda kuichezea Yanga baada ya klabu hiyo kumuhamisha mchezaji wake wa kigeni Lazarus Kambole. Awali kamati hiyo ilizuia usajili wa Kisinda licha ya kuwa ulifanyika ndani ya dirisha la usajili kwa vile tayari Yanga ilikuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Licha ya changamoto hiyo, pia Kisinda aliombewa hati ya uhamisho wa kimataifa ITC ambayo tayari imepatikana. Hivyo kwa kumhamisha Kambole imepatikana nafasi ya kumsajili Kisinda kama ilivyokuwa imeshauriwa huko nyuma. Kwa mujibu wa kanuni ya 62(1) ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusu kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Kambole amejiunga na timu ya Wakiso Giants inayocheza ligi kuu ya Uganda kwa Museveni huko, na tayari TFF imetoa ITC ambapo imetolewa na ofisi ya habari na mawasiliano TFF ambapo anaitwa Clifford Mario Ndimbo. Sasa ili swala ndio hivyo, tungoje mazuri kabisa kwa sababu sasa hivi tunazungumzia Tuisila Kisinda yupo katika klabu ya mabingwa ambapo furaha imekuwa kubwa sana kwa wanangu kwa sababu kila mtu alikuwa anafurahi. Unajua huyu jamaa unasema kwamba ni tishio kwa hapa, namzungumzia Onyango kwa sababu ni jamaa mmoja na mwenye mbio sana katika masuala mazima ya mpira na wengi wamekuwa wakimkingia mgongo. Hata akaunti yao ya official wameposti kama ndivyo ambavyo unaiona picha, lakini pia wakasema mwamba huyu hapa, muda wa kupimana umri umefika. Akamtagi chini Kisinda Lons N tia katagi club above all. Yeah, ndio hivyo, kwa furaha imekuwa kubwa sana na wengi wamefurahi the way mambo yalivyo. So kila mtu anapenda kwa katika klabu zake zifanye vizuri. Sasa leo TFF wametoa mwafaka mzima kabisa ambapo tungojee furaha katika klabu bingwa ya hapa Tanzania, anayezungumzia Yanga ni mabingwa mara 28 kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, mzungumzia Engineer Hersi. Leo wametoa mwafaka, inasemekana wazi kwamba Tuisila Kisinda anacheza katika ligi kuu na lakini pia atacheza katika klabu bingwa barani Afrika ambapo inaongozwa na CAF. Hapa namzungumzia rais wao, anamzungumzia Patrick Motsepe, ambapo kesho tungoje makubwa kweli kweli kwa mara ya kwanza Tuisila Kisinda kuingia katika dimba la kwa Mkapa, itakuwa Yanga dhidi ya Zalan FC. Wengi wamefurahi the way na hata kocha Nabi naye amefurahi kumsikia Tuisila Kisinda anatoka katika ardhi ya Tanzania. Kumbuka yeye ni Mkongo, ataungana na Wakongomani wenzake, lakini pia ataungana na watu wanaoongea Kifaransa kama yeye, kama kina Aziz Ki. Sasa wengi wamefurahi kwa nini issue imekaaje? Sasa issue imekaa hivi na Kambole, nishakupa story kwamba Kambole anaenda katika klabu ya klabu hapa wanaita Wakiso Giant inayocheza ligi kuu ya Uganda. Sasa ndio hivyo, furaha kubwa imekuwa kwa wadau kwa sababu kila mtu amefurahi the way mambo yanazidi kwenda, kwa sababu wengi walikuwa wanamngojea Tuisila Kisinda na kaji. Na alishatoa Tanzania na watu walishafurahi na nishakosha kukupa stories zote nyuma huko, hata video kipindi anatoa Tanzania nilishakuonesha. Sasa ilikuwa ni furaha kweli kweli Tuisila Kisinda katika swala zima la kuingia katika klabu ya mabingwa hapa Tanzania. Hata Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu nzima ya Yanga, amefurahishwa the way Tuisila UTK Master commercial la Babu Onyango kutoka katika klabu ya Simba ambapo amezaliwa mwaka 1936. Cha msingi una comment gani, una maoni gani katika upande wa comment, na mimi niachie, na mimi nitakuja kujibu na tutabishana kwa hoja, tuambie kwa swala zima limekaaje. Hakikisha kwamba unaniambia, unanijuza unatokea nchi gani, ambapo kama ukitokea nchi niachie kwenye comment, lakini pia unatokea mkoa gani ukiwa Tanzania, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport na sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Subscribe kwa wingi, hiyo utakuwa umetisha zaidi. Once again, naitwa Richard Sanga. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.